Sema kwamba somo ninalokwenda kulitoa ni fupi, na ukinisikiliza kwa muda mfupi tu tutatoka na kuelekea kupumzika kwa ajili ya Sabato. Sabato njema. Mambo mema. Amina. Six things that can undermine the respect of minister's spouse. Mambo sita yanayoweza kuvunja heshima ya mwenzi wa mchungaji. Jambo la kwanza kwa wale wanaoandika linapatikana katika Timotheo wa pili, 2 Timothy 2 chapter 15. Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Tuombe. Baba mwema, jioni hii ya leo tunahitaji kuzungumza kuhusiana na neno lako. Tafadhali ungana nasi kwa jina la Yesu. Amina. Physical appearance can talk a lot about a minister's spouse. Wengi tumekuwa tukionekana mionekano ambayo haileti utukufu wa Mungu. Kwa hiyo jioni hii ya leo, ukitaka ujivunjie heshima kama minister spouse, uonekane physical appearance yako ikiwa na maswali. Hivi nitakapokuona sikufahamu, nitaelewa wewe ni minister spouse, wewe ni shepherdess. Juzi wakati tunatoka vacation tunarudi nyumbani, nilishangazwa sana. Tulipanda kwenye basi tukakaa na mister wangu kwenye basi, na tulipokuwa tumekaa pale nikashangaa kuna dada akaingia akawa anauza vitu ndani ya basi. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nimechoka nikafumba macho. Yule dada akaanza kuniita, "Mama mchungaji, mama mchungaji, kwa nini unalala? Si uamke mama mchungaji." Physical appearance talks a lot about you. Tunavyokuona tukuone katika mtazamo au tukuone namna nzuri ambavyo utamwakilisha Bwana. Unajua, sijui huku, lakini kule Tanzania maeneo mengine imefika mahali mke wa mchungaji au mwenzi wa mchungaji, we are so selective on even where tunaenda kutengeneza nguo zetu. Huwezi ukachukua nguo yako kitambaa, you take it kwa fundi yeyote yule ambaye si Muadventista, na yeye hata ajui wewe ni mama mchungaji au wewe you are a minister's spouse. Ukimpelekea nguo atakushonea mishono ya ajabu ajabu. Sijui kama huku iko, lakini kule ninakotoka kuna mishono mingi ambayo ukimpelekea fundi anakushonea kitu ambacho kinaweza kikakuaibisha wewe kama mwenzi wa mchungaji. Mishono yenye majina ya ajabu. Tuna mishono kama lango la shetani, tuna mishono kama shemeji nyonya, tuna mishono kama simjali baba. Iko hiyo yote. Sasa wewe ukichukua material ukapeleka kwa mtu ambaye hamfahamu Mungu, ukamwambia tafadhali nishonee hii, utajikuwa umejiingiza katika mtego wa kuonekana vibaya katika jamii na wake washiriki au jamii inapotutazama na kuona wewe kama mwenza wa mchungaji unatokeza na mishono hiyo. Mshono mwingine wanaopenda sana wanauita mapepo ya Bob Marley. Utakapoonekana na mishono hiyo kama mwenzi wa mchungaji, je, tunasoma nini katika tabia yako?
Kwa hiyo we have to be very careful with our physical appearance that we talk a lot, that we trust and believe on a true and a living God. Praise God.
Amen.
Jambo la pili, second thing, bad company. First Corinthians 15 verse 30, 33. Do not be misled. Bad company corrupts good character. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Companies ulizonazo, the companies that you have, je, zinamwakilisha Mungu? Sisi kama wenzi wa wachungaji, we need to choose the companies that we have. Tunawahudumia watu mbalimbali. Tunapokuwa tunajiengage kwenye companies ambazo zinakuwa zina masengenyo, companies ambazo zinakuwa hazimfurahishi Mungu, hiyo inatuvunjia heshima, na ni rahisi sana kumjua mwenzi wa mchungaji anapokuwa amejiunga na companies ambazo hazina faida, companies ambazo zina tabia mbaya, kwa sababu hata mazungumzo yake hubadilika, atatumia mazungumzo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo ni ombi langu jioni ya leo kwamba we have to be very selective when we have the companies. When bad companies can corrupt a good character. Jambo la tatu, work performance. This one comes from Proverbs 14 verse 23. All hard works bring a profit, but mere talks lead only to a poverty. Na fungu lingine linapatikana katika Mithali 22 fungu la 29. Jamani, tufanye kazi. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta umasikini. Hata Mithali 31 ameeleza bayana namna ambavyo tunapaswa kufanya kazi. Mwenzi wa mchungaji, ni vizuri kuonyesha kwamba unafanya kazi, na tumeambiwa hapa na Pastor Korokodi kwamba tufanye kazi, lakini tuangalie kazi tunazozifanya, kazi ambazo tutakapozifanya hazitaleta maswali, kazi ambazo tutakapozifanya zitamtukuza Mungu. Chapa kazi, tusiwe wenzi wa wachungaji ambao tunalia tu. Ukiweka bidii katika kazi, you will definitely be mtu utakayeheshimika katika jamii. Kwa hiyo ninakushauri jioni ya leo, wewe mwenzi wa mchungaji, unaporudi nyumbani hakikisha unafanya kazi. Hata Mithali pia 10 fungu la 4 na Isaya 36 fungu la 5, sitapata muda wa kusoma sana, imeeleza bayana namna ambavyo unapaswa kufanya kazi. Na usipofanya kazi, wewe kama mwenzi wa mchungaji utakuwa unajivunjia heshima katika jamii, maana utakuwa ni ombaomba na watu na wale tunaowatumikia au wale tunaowahudumia wataona wewe sasa ni ombaomba, na hiyo haipendezi Mungu. Jambo la nne ambalo utakapolifanya wewe kama mwenzi wa mchungaji litakuvunjia heshima, linapatikana katika Mhubiri 5 fungu la 5. Failure to fulfill the promises. Ni afadhali kuweka nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Na Kumbukumbu la Torati 23, 21 na 23 na Hesabu 30 fungu la 2 ameeleza bayana namna ambavyo tunapaswa kuwa na ahadi ambazo sisi kama wenzi wa wachungaji tutazitimiliza. Ukiona huwezi kuitimiza Ahadi tafadhali usiiweke, kwa sababu ukifanya kuiweka na usiitimilize, hiyo inaharibu tabia na watu wanaanza kuwa na maswali. Nitakuja saa 4 kamili, tafadhali fika saa 4 kamili. Lakini kuna dharura, kuna we have emergencies. If you cannot make it, make sure that you call that person and say, "Excuse me, I cannot make it at this time. I have to change the time, or can we arrange our appointment so that we can do it next time?" Lakini unapoingia tu halafu unanyamaza, na wewe ni mwenzi wa mchungaji na ulifanya appointment na unanyamaza, ufanye kitu chochote, na hata anapokupigia simu you don't pick the phone, unaiangalia tu. Na hata watu wakiwa karibu na wewe wakikwambia, "Can you please pick your phone?" You say, "No, just leave it for now. I will not pick it now." Unajua uliweka ahadi, na mhubiri ametuonya jioni ya leo, ni afadhali kuiweka nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Mungu hapendi hiyo. Jambo la tano ambalo linaweza kukuvunjia heshima wewe kama mwenzi wa mchungaji ni kutokuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo 2 fungu la 10 ile sehemu ya B. Mithali 10 fungu la 9 pia ameeleza hayo, na Mithali 20 fungu la 7. Wewe kama mwenzi wa mchungaji ni vizuri ukawa mwaminifu, mwaminifu katika nyumba yako, mwaminifu katika kuhudumia mwenza wako, mwaminifu katika kuhudumia kundi ambalo Bwana amekupa, your family, lakini mwaminifu kwa sababu wa kuhudumia kanisa. Ukipewa kazi we kama mwenza wa mchungaji, hakikisha umeifanya. Mara nyingi sisi kama wenza wa wachungaji tume let down kanisa. Unapangwa kuhubiri au kutoa somo kama jioni hii ya Ijumaa au katikati ya wiki Wednesday, unaacha unasema sitakwenda. Haumwangushi mtu yoyote, unamwangusha your living God. Kwa hiyo ni vizuri uwe mwaminifu. Ukipewa kitu ukakubali, fanya kwa uaminifu. Hata mimi wakati nilipopewa appointment kwamba njoo huku tusaidie kuja kuongea na wenzi wa wachungaji, ilifika mahali mambo yakawa mengi, lakini nilikuwa namwandikia Pastor Tuwei nikimwambia, "Pastor, tafadhali endelea kutuombea, tafadhali endelea kutuombea. Sisi tunapaswa kuwa kielelezo katika jamii inayotuzunguka. We have to be a very clear and understandable we have to have a clear and understandable character, kwamba sisi tabia yetu inakuwa straightforward. Tukisema no, tumesema no. Tukisema yes, tumesema yes. Na siku zote tusimame kulilisha kundi la Bwana ambalo Bwana ametupatia, kundi la thamani, kundi la waumini ambao tunawatunza katika kanisa lake. Jambo la mwisho, lack of unity inapatikana katika Proverbs 6:16 to 19. Na kwa wale wanaoandika pia andika Wagalatia 5 fungu la 15. Tabia zinazopelekea umoja kuvunjika ni tabia ambazo ni zile za umbea, kusingiziana, uongo, michochezi ya migogoro na kadhalika. Tafadhali, sisi kama wenzi wa wachungaji tunapaswa kuonyesha umoja baina yetu. Ministerial spouses, we have to show a unity among us. Wengine tumeshindwa kuonyesha umoja, na tunaposhindwa kuonyesha umoja, familia ambayo tunaichunga, ambayo tumepewa, mitaa, makanisa, companies, district, ni rahisi sana kuelewa kwamba mke wa mchungaji au mwenza wa mchungaji hana umoja na mwenzake. Mahali fulani tulishangaa mama mchungaji na mchungaji walikuwa na magari mawili. Tunashukuru Mungu kwamba wamebarikiwa, lakini kila mtu.
Alikuwa anaondoka kwenda kanisani na gari yake. Wakifika mama anakaa kule nyuma, baba anahangaika huku. Na sio hivyo tu, siku nyingine tukashangaa mchungaji amekuja, amefika mahali sasa tunataka mchungaji atuhudumie. Tunashangaa kwamba mchungaji kumbe alikuwa anahangaika nyumbani katika kupakipaki, akapaki trousers zenyewe, hakupaki mashati wala makoti. Hii inaonyesha lack of unity. Wewe kama mwenza wa mchungaji, hakikisha unamsapoti mchungaji anapokuwa akiondoka. For example, if my husband anaondoka kwenda sehemu nyingine kufanya huduma, ninahakikisha kwanza namuombea, lakini sambamba na hilo ninahakikisha ninaangalia amepanga nini katika begi lake. Je, vitu vyote viko sawa, ili atakapofika kule asiwe na stress kwamba ameacha nguo, kwamba ameacha vitabu, kwamba ameacha material nyumbani. Na ninapofanya hivi mara nyingine pia huwa hata asubuhi siku za Sabato, kwa sababu nina WhatsApp na video call kumwambia hebu nionyeshe hata ulichovaa ili niweze nikaona, je, amevaa vile ambavyo nilitamani avae. Maana saa zingine unaweza kukuta kwa kuchoka anachanganya rangi. If you don't have unity, hiyo sio rahisi. Mpangie kama ni mwenza wako nguo, msapoti, hakikisha anapotoka mbele za watu, kwa sababu unakuwa umemwonyesha ule upendo na unity, utakuwa umempangia mavazi, utakuwa unaendelea kumwombea. Na kwa kufanya hivyo, watakapoonekana wenzi wetu wakiwa vizuri, wakiwa presentable mbele ya congregation, hiyo itaonyesha kwamba we don't have a lack of unity. Sisi tuna umoja na tunafanya kazi pamoja. Muombee anapokuwa anakwenda kutoa masomo. Wewe kama mama mchungaji usikae nyuma. Kama mzee anatakiwa aweze akatoa presentation, kaa mbele. Kwa kukaa mbele inaonyesha umoja. Kwa kukaa mbele unaweza ukamsaidia. Kwa mfano, mara nyingi unaweza ukakuta ametoka huku kwa haraka, koti na tai haijakaa vizuri. Kwa hiyo kwa kukaa mbele wewe unaweza ukamfanyia tu sign ya namna hii. Ukimfanyia hivi, kwa sababu na wewe umezoea kukaa mbele, anakuangalia. Ukimfanyia hivi, hata kama wazee wataona, watatambua you have unity katika familia, kwamba unamsaidia aweke nini, aweke tai vizuri. Bwana atusaidie sana jioni ya leo, tuwe imara kusaidiana katika kazi, tusifanye mambo ambayo yanaweza yakaendelea kutuvunjia heshima. Na mambo yanapoendelea kutuvunjia heshima, hayaendelea kutuvunjia heshima sisi, yanaendelea kumvunjia heshima Mungu aliye hai, kwa sababu matendo hayo washiriki wanapoyasoma, matendo hayo yanatia wasiwasi na ualakini. Bwana atusaidie sana, Bwana atusaidie na atupe umoja ili tuweze tukafanya kazi yake tayari tukimsubiri kumlaki atakapokuja. Nitakuandama kote nitakapoagizwa, ukiniongoza nitaandama, nitakuandama kote na ulinipia kwa neema yako Bwana, napenda kuandama njia ijapoparuza kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele nami nitaandama, Neema yako Bwana, napenda kuandama. Jioni ya leo tunapoenda kuingia kwenye maombi, tunaomba Mungu atusaidie ili sisi kama wenza wa wachungaji tuendelee kuonekana nuru pale popote tulipo. Bwana atubariki.
Let's pray. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, Baba muweza, mwenye mamlaka na nguvu, tunakuja kwako jioni ya leo tukilihimidi jina lako. Tuko kwenye masaa matakatifu, tunasema asante, asante kwa sababu umetuwezesha kuweza kuwa katika sabato hii. Jina lako lipate kuhimidiwa. Tumejifunza mambo yanayoweza kumvunjia heshima mjoli wako, na kwa hayo Baba, ikiwa tutayashikilia, tutadumu kuifanya kazi yako pasipo kutukana. Sasa kwa wenyewe hatuwezi, tunatamani uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu afundishaye, arekebishaye, aelekezaye, aonyaye aweze kuwa pamoja nasi, ili kwamba hatima ya yote ni jina lako tulipate kuhimidiwa. Mahali tulipokengeuka kwa namna fulani katika utendaji wetu, katika kuongea kwetu, katika kuwaza kwetu, katika utendaji wetu kwa ujumla shambani mwako, tunaomba huruma zako ziwe pamoja nasi. Mhurumie baba yule, mhurumie mama yule, mhurumie mnenaji, nihurumie mimi pia. Tuhurumie wachungaji tulioko hapa, mahali ambapo hatukuwakilisha vizuri, katufundishe, katuadibishe kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Hatimaye siku ujapo tufae kuingia katika makao ya amani, tukisema huyu ndiye tuliyekuwa tukikungoja. Neema yako sasa itoshe kutembea pamoja nasi katika usiku huu wa giza, katika masaa matakatifu ya Sabato. Ikikupendeza, tupatie Sabato njema siku ya kesho pia. Tunaomba na kushukuru katika jina la Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Amen.